Jahazi TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Wala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, imefaradhishiwa juu yenu kufunga kama alivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Lengo hasa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia huu ni mwezi ambao ni shuka Qur'an, huu ni mwezi wa Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo ni mwezi mtukufu, mwezi wa baraka ndani yake. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa tujitahidi sana katika kufanya mambo mengi ya kheri na mambo makubwa ya kheri, kuswali, kuhakikisha kwamba tunatekeleza maswala ya faradhi, swala zote za faradhi tunazitekeleza, pamoja na kuto kujisahau kufuatisha ni rawatib, zile sunna ambazo zinakuja kabla ya swala na baada ya swala, yani baadia na kablia, tuwe tunaziswali kwa sababu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hasinu nawafilakum fa innaha tukmalu faraidhakum, zifanyeni vizuri sunna zenu, kwani hakika hizo sunna zinakuja kukamilisha faradhi zenu. Kwa tujitahidi sana tunapomaliza kuswali swala za faradhi, basi tusiache, tusiondoke, bali tuendelee kuswali na swala za sunna ili tupate ujira mkubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Allah tujalie kila la kheri, atukubalie somo zetu, atukubalie Qur'ani yetu ambayo tunaisoma, atukubalie sunna zetu ambazo tunaziswali, na atukubalie sadaka zetu na amali zetu zote ambazo tunazifanya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jahazi TV.